Moto ulizuka katika jengo la ghorofa kubwa huko Boryspil karibu na Kyiv na kuharibu magari na nyumba za watu binafsi na kumjeruhi mtu mmoja. Hii ni kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine ni kwamba usiku wa kuamkia leo vikosi vya Urusi vilishambulia Ukraine kwa ndege zisizo na rubani 141 zikiwemo takriban ndege 80 za aina ya Shahed na kamikaze. Jumla ya ndege 132 za UAV zilidunguliwa na kuzuiwa kaskazini, kusini, mashariki na katikati mwa nchi, huku ndege 9 zisizo na rubani zikipigwa katika maeneo 7 huku vifusi vikianguka, ilisema taarifa hiyo. Aidha, kati ya saa 10 na saa 12 asubuhi, shambulio la anga lilifanywa kwenye miundombinu ya jiji la Zaporizhia huku vifo vya raia vikiripotiwa. Mamlaka ziliripoti vifo vitatu huko Zaporizhia. Mikoa ya Kyiv na Sumy pia ilikumbwa na mashambulizi, mamlaka ilisema. Urusi haijazungumza lolote kuhusu mashambulizi hayo. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.